Distinguished participants, students, ladies and gentlemen. Your Excellency, this is the second year running for me to attend this very important event to mark the International Day of Yoga. As His Excellency has just noted, it's 4 years ago, that's in December 2014, that the United Nations General Assembly designated the 21st of June as the International Day of Yoga. And it is on record that Tanzania was among the key sponsors of this resolution. So let us give ourselves a big, a big hand for that. Your Excellency, I'm really impressed that we have even large numbers of participants this year. It appears that increasingly Tanzanians are seeing the values and benefits of yoga. So on this fourth occasion of the International Day of Yoga, let me convey greetings to the people of India who have nurtured this philosophy and practice for years, and now the entire world is benefiting from that. Asanteni sana tena sana. Let me not turn this event for long speeches, but let me just wish you all the best. Let me wish you happiness. Let me wish you good health. Asante sana. Siku ya leo kwa Watanzania wenzangu ambao pengine niseme tu kwa neno moja kwa Kiswahili, ni siku ya kimataifa ya yoga, ni siku ambayo Umoja wa Mataifa uliteua tarehe 21 mwezi Juni, lakini tunafanya leo kwa sababu 21 itakuwa siku ya kazi, huwezi kupata vijana wote, wanafunzi na wafanyakazi na mabalozi kama ambavyo tumepata leo. Ni siku muhimu iliyopitishwa na Umoja wa Mataifa. Najua ilikuwa ni hoja iliyoletwa na India, lakini sisi wa Tanzania tuliunga mkono. Ndio maana kwa kweli nasema tujipigie makofi sana Watanzania na sisi tulishiriki. Nimefurahi sana kwamba yoga sasa hivi inafundishwa. Wana kituo cha utamaduni, wenzetu balozi wa India, the Indian Cultural Center, wanafundisha yoga na kuna baadhi ya shule zimeanza kufundisha yoga. Mimi nafikiri hii ni kitu kizuri sana na nawatakia Watanzania wote ushiriki mwema katika siku ya leo na vile vile hata katika kuelewa hii falsafa na hii ya yoga na uhakika mwaka kesho tutakuwa wengi zaidi baada ya kuelewa, na mimi mwenyewe nasubiri Dodoma ikianzishwa tu masomo pale Dodoma, na mimi nitashiriki. Asanteni sana, kila la heri.